Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Huyu analieleza swala la Simba Day toka limeanza, changamoto zake nini, walipitia mambo gani magumu wakati huo. Ngoja tuone anatupitisha vipi hapa kwenye swala la Simba Day. E bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fresh kabisa.
Jitambulishe basi mashabiki wa Simba wa kujue kidogo.
E bwana, kwa majina naitwa Nicholas Placid Ngiliule, ni mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu.
Mchambuzi au mchambuzi?
Mchambuzi, swaga yangu mchambuzi.
Safi sana. Bwana, mimi nilikuwa ninaomba uweze kutupitisha kwenye swala la Simba Day kwamba Simba Day ilianza mwaka gani? Maana leo mashabiki wa Simba wanasherekea pasina kujua.
Okay, kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla, tamasha la Simba Day lilianzishwa rasmi mwaka 2009 na mtu pekee ambaye alitoa wazo hilo ni mzee wetu pendwa kipenzi wa mashabiki wa Simba, mzee Hassan Dalali, ndo alilipitisha kulianzisha wazo la kuwa na Simba Day kilele au mwanzo mwa ufunguzi mwa ligi inapoanza, kuwe kuna tamasha la kuwatambulisha wachezaji. Wazo hilo rasmi lilianza 2009 na mwaka huu 2009 mechi ya kwanza kabisa Simba Day, Simba ilicheza na timu moja inaitwa SC Villa kutoka Uganda, na katika mechi hiyo tamasha lilikuwa zuri, mwitikio ulikuwa mkubwa na Simba iliibuka na ushindi wa goli 1. Nakumbuka msimu huo Simba ndio ilimleta Tanzania kipenzi cha wanasimba Emmanuel Arnold Okwi.
Asante sana. Na ina maana Emmanuel Okwi alikuwa ndio kwa mara ya kwanza sasa anaanza kuitumikia Simba Sports Club.
Ya, na kutoa Tanzania kiujumla.
Unaweza ukanikumbusha kwamba matokeo ya gemu ya siku hiyo yalikuwaje?
Of course Simba alishinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji wa kigeni kutoka Uganda alikuwa anaitwa Hilary Echesa.
Ni timu gani hiyo ambayo Simba walikuwa wanashindana nayo?
SC Villa ya Uganda.
Ni SC?
SC Villa ya Uganda.
Ah, okay.
Yeah.
Nilikuwa ninaomba uweze kuniambia kwamba ina maana Simba Day tunaona kuna day zipo nyingi, kuna Mwananchi Day wanaita Simba wiki nini, Yanga wiki, kuna Azamka. Sasa hizi zote zilikuwepo au baada ya Simba kuanza na Simba Day ndio na zingine zikaja?
Of course Simba ndo mwanzilishi wa matamasha ya kutambulisha wachezaji pale ambapo msimu unakuwa unafunguliwa. Tumeona timu ya pili kuja kufanya hivyo ni Yanga. Yanga nadhani walianza sikosei kwenye msimu wa 2018 19 au 19 20 kitu kama hicho, tamasha lao la kwanza la Yanga ambako kwa jina wao walikuwa wanaita siku ya wananchi. Tukaona naye Azam akaja kuiga, japokuwa msimu huu nimeona Azam hawajafanya tamasha, lakini Yanga siku ya wananchi walifanya kama kawaida. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unajua kwenye mpira kizuri kinaigwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Azam na Yanga wamekuja kukiiga kutoka kwa Simba, lakini mwanzilishi wa matamasha haya ni Simba Sports Club, ambavyo hivi tunaongea mimi na wewe, tamasha la tarehe 6 mwezi wa 8 litakuwa ni tamasha la 14 katika klabu ya Simba.
Uwapo huenda hiyo sasa bado tupo hapo 2009. Ina maana baada ya hiyo Simba Day ya 2009 kuanza, sawa, zilikuja zingine timu zingine nazo zikaendeleza. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya mpira unalionaje wazo hilo kwa mzee Dalali wakati anaanzisha, kwamba wazo hilo kwa ukubwa lilivyopokelewa sasa hivi na wakati ule, utofauti wake unaonekana wapi hapo?
Of course utofauti haupo mkubwa sana kwa sababu tamasha la Simba Day kila siku linavyozidi kwenda limekuwa kubwa. Zamani tulikuwa tunapata changamoto, lilikuwa tamasha la Simba Day ni kama la watu tu ambao wanaishi Dar es Salaam, lakini tumeona siku hizi tamasha la Simba Day wanatoka hadi watu nje ya nchi, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Kongo wanakuja, watu kutoka mikoa mbalimbali, Kagera, Iringa, Mwanza, Arusha wanakuja. Kwa hiyo kwenye mpira sisi tunaita kuna kitu kinaitwa consistency, mwendelezo. Mwendelezo wa tamasha hili kila siku zinavyozidi kwenda tumeona linazidi kuwa kubwa, hamasa yake imekuwa kubwa, imekuwa ni zaidi ya tamasha, imekuwa ni zaidi ya mtoko, yani imekuwa ni kama kweli ni siku ya Simba. Kwa hiyo siku ambayo inafanyika tamasha, Tanzania nzima inakuwa nyekundu, kila kitu kinakuwa ni chekundu na mambo yote yanakuwa yanakaa kisimba Simba. Kwa hiyo mwendelezo kwangu mimi nimeona umekuwa mzuri kila siku ambavyo zinazidi kwenda.
Asante. Hebu unaweza ukanieleza changamoto ambazo Wakati ule Simba Day inaanza 2009, mzee Dalali akiwa ni kiongozi katika swala hili, ni zipi? Hebu wapitishe mashabiki wa mpira pamoja na mashabiki wa Simba waweze kulijua hili.
Okay, kiujumla changamoto ya zamani na sasa hivi, zamani tulikuwa tuna changamoto kwa sababu tulikuwepo hatuna watu maalum wa kufanya hamasa au kulifanyia promotion siku hii ya Simba Day. Sasa hivi vitu vimekuwa vikubwa, masuala ya mitandao yametusaidia, masuala ya Instagram, Facebook, WhatsApp, kusambaa kwa habari au kuenea kwa habari kuhusu Simba Day kimekuwa ni kitu kikubwa na kitu ambacho kinasambaa haraka. Tumeona tokea enzi za Haji Manara akiwa Simba Sports Club, promotion iliyofanyika, mwitikio wa watu umekuwa mkubwa, taarifa zinafika kwa wakati. Sasa hivi ndani ya Simba kuna kijana anaitwa Ahmed Ali pamoja na Tobias Sebastian. Tumeona nguvu yao kubwa, tumeona nguvu ya kispika ambacho wanazurura nacho, tumeona ile hamasa ambayo inafanyika, kila mwana Simba mikoani, vijijini wanapata hiyo taarifa. Mitandao ya kijamii imetusaidia tofauti na kipindi kilichopita. Mwaka 2009 hatukuwa na Instagram, mwaka 2009 hatukuwa na WhatsApp, lakini sasa hivi mitandao ya kijamii Instagram, WhatsApp ipo. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kipindi cha nyuma kwa sababu ya upatikanaji wa taarifa. Ndio maana nimesema kwamba Simba Day ya kipindi hiko na hisi ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam tu, lakini sasa hivi Simba Day imesambaa karibia Afrika nzima, mikoa yote ya Tanzania. Kila kitu kimekuwa kina wepesi kutokana na mitandao ya kijamii pamoja na wasemaji wa hizi klabu zetu kuhamasisha na kutoa taarifa kwa haraka na kwa usahihi.
Okay, asante sana, umetupitisha hapo kwa mwaka 2009 hiyo wakati Simba Day inaanza wakati huo. Sasa leo kabla hatujaenda huko, mwanzilishi anaonekana alikuwa ni mzee Dalali, Unamuita handsome boy.
Hassan Dalali. Yeah.
Sasa hebu kama anakusikia mwambie neno moja tu mzee huyu kwa kile alichokifanya wakati ule mwaka 2009, wazo lake lilivyokuwa. Mpe maneno kidogo halafu tuendelee.
Of course anahitaji heshima ya kipekee ndani ya Simba. Kwanza kwangu mimi nikopo na wazo au na pendekezo, tamasha lolote la Simba Day linapofanyika ndani ya uwanja wa Taifa kuwe kuna jukwaa maalum, jukwaa special la Hassan Dalali. Yaani hilo jukwaa liitwe jukwaa la Dalali, liwekwe kwa ajili ya heshima yake. Hilo jukwaa lio linawekwa katika kila mechi ya Simba Day au kila inapofika Simba Day kuwe kuna jukwaa lake, kwa sababu ni wazo bora na ni wazo ambalo limedumu na litadumu vizazi na vizazi, na naamini halitokuja kufutika wazo hilo, litaendelea miaka nenda rudi ndani ya Simba.
Asante, umenieleza vizuri hapo, lakini katika fatilia habari za michezo ni kwamba mzee huyu kama amekuwa akiwekwa kando kama kuto kuhusika moja kwa moja katika tamasha hili la Simba Day. Unawaambia nini uongozi wa Simba juu ya mzee huyu muasisi wa Simba Day?
Of course hayo ni maneno na hizo ni tetesi, kwa sababu kiuhalisia mwenyewe mzee Hassan Dalali hajawahi kukaa katika kamera au katika media yoyote na kuliongelea hilo swala. Ni swala ambalo linaongelewa na watu wengine wa pembeni. Kwa hiyo naamini hilo swali ni vitu ambavyo vipo ndani ya uongozi wa Simba, na kwa sababu havija confirmed kwamba Simba wenyewe wamekuwa wakimtenga mzee au kutokumshirikisha katika masuala ya Simba Day, siwezi kuliongelea kiundani zaidi. Nadhani ni kipindi sahihi cha sisi kama watu wa media kumtafuta mzee mwenyewe Hassan Dalali, kumfanyia interview na anaweza kaelezea yake ya moyoni, lakini hadi sasa hivi tunavyoongea haijawahi kutokea siku akatoa tamko hilo kuthibitisha kwamba Simba wamekuwa wakimtenga katika matamasha ya Simba Day. Naona yuko na amani na Simba na yeye mwenyewe anashiriki katika promotion za Simba. Kwa hiyo kila kitu ndani ya Simba nahisi kipo sawa.
Kwa staili hiyo na maelezo hayo ni kwamba mzee Dalali apewe maua yake.
Of course, apewe maua yake. Kuna msemo unasema, msemo mpya, hatuwezi kumpa maua marehemu, mtu inabidi apewe maua yake akiwa yupo hai. Kwa hiyo Hassan Dalali mzee wetu kipenzi, kipenzi cha mashabiki wa Simba, inabidi apewe maua yake.
Tunatoka sasa 2009 tunaelekea 2010, si ndio? Unaweza tena ukatupitisha hapo kidogo zeni tuende tukaliangalie tamasha la Simba Day ya hii inayokaribia hapa karibuni. Tupitishe kidogo hapo kama kuna nondo zipo, hebu tupe.
Of course tamasha liliendelea msimu wa mwaka 2010, Simba ilicheza na timu ya Express ya huko huko Uganda na matokeo yalitoka bila bila, hakuna aliyemfunga mwenzake, lakini mwitikio na mwendelezo wa tamasha hilo nalo lilizidi kwa kubwa, ukizingatia kwamba mzee Dalali hilo wazo lilitoa, mashabiki wa Simba Tanzania kiujumla walipokea katika mwitikio mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwendelezo mzuri Wa matokeo pamoja na matukio yanavyoendelea ndani ya Simba. Kwa hiyo vile vile mwaka 2010 tamasha lilienda vizuri na kila kitu kilikaa sawa. Nakumbuka msimu huo tena lilifanyika katika uwanja wa zamani ulikuwa unaitwa Uhuru. Ilifanyika katika uwanja wa Uhuru, kwa kila kitu kilikaa sawa.
Ina maana game ya kwanza Simba katika Simba Day wanashinda,
Walishinda goli 1-0.
ya pili wanasare, Ya tatu vipi?
Walisale 0-0. Ya tatu kumbukumbu zangu zinaniambia Simba alifungwa 1-0.
Ina maana toka tukio limeanza
Alimfunga 1-0 Simba ni Sevilla hiyo hiyo ya Uganda.
Ina maana ilikuja kwa mara ya pili tena.
Of course ilikuja kwa mara ya pili.
Hebu niambie kwa mfumo huo, unaona ametoka Sports Villa anayekuja hapo
Alitoka Sports Villa akaja Express ya Uganda akaja tena Sports Villa.
Kuna kitu nimekuwa nikikiona katika Simba Day kwamba huenda Simba wamekuwa wakiita timu za kawaida kawaida hivi katika matukio yao, kwa sababu hayo matatu inaonekana hamna timu ambayo inaonekana ilikuwa juu sana, kwa sababu matokeo mabaya yaliyopatikana ni hiyo ya kusale au ya kufungwa ya Simba.
Alifungwa
Alifungwa sawa, Express.
2011. Yeah.
Sawa, lakini mbali na hapo hizo timu ambazo mpaka leo hii bado hazipo kwenye renki hata za kafu, huenda kwa sababu zilikuwa ni ndogo kwa wakati huo, au wewe unatazama vipi?
Hapana, unajua kitu chochote kinapoanza kinakuwa hakina ukubwa ule. Hakukuwa na mwitikio mkubwa sana ndani ya Afrika kuhusu tamasha ya Simba Day tofauti na siku za hivi karibuni. Sasa hivi tumeona Simba ishamleta TP Mazembe Tanzania, Simba ishamleta Vitalio, Simba ishaleta timu nyingi kubwa, Power Dynamo ishacheza naye, na nadhani katika msimu huu tarehe 6 mwezi wa 8 watacheza tena na Power Dynamo. Kwa hiyo kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto kwa sababu Simba Day ilikuwepo imeshamili ndani ya Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, lakini hivi tunavyoongea sasa hivi unapoongelea Simba Day ni kitu ambacho Afrika nzima kinajua kwamba kuna siku ya Simba Day. Kwa hiyo kwa hatua ambayo imefikia sasa hivi Simba na kwa ukubwa ambao wanao Simba, timu yoyote kubwa Afrika Simba inaweza kayalika katika Simba Day na mechi ikachezwa, tofauti na zama za zamani. Taarifa za kuhusu Simba Day zikopo ni za ndani ya Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Sasa hivi taarifa Simba Day ni taarifa ambayo inasambaa Afrika nzima.
Nafikiri asante kwa kunieleza hapo Simba Day kwa misimu hiyo 2009, 2010, 2011 na kuendelea hapo. Nafikiri turuke moja kwa moja twende tukaiangalie sasa Simba Day ya hii leo. Achana na kina mzee Dalali, tunakuja sasa vijana kina Ahmed Ally, kina Toby Sebastian wakiwa Tobias, yes, wakiwa wanaiendeleza Simba Day sasa kutoka kwa wazee wao.
Tobias Sebastian mwandamizi.
Tuanze Simba Day hii ambayo mpaka sasa hivi taarifa ambayo ninayo kwa uchambuzi wako inasema kwamba tiketi zote zimeisha. Twende kazi hapa.
Of course katika tamasha la Simba ambalo limekuwa lina mwitikio mkubwa sana